Niwashukuru sana ninyi walezi wa watoto hawa. Leo hii mpaka tumewapata, manake wapo, kuna sehemu wapo wanafanyaje, wanalelewa. Tunawashukuru sana, lakini pia tunawapongeza sisi kama serikali kuwa na makao kama haya ya watoto, manake pia hata ule ulinzi, usalama wa watoto, lakini pia ustawi wa watoto hawa ambao kwa namna moja ama nyingine Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo amependa wawe katika hali hii, wanakuwa salama. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kuwatunza vizuri, muendelee kuwalea vizuri, lakini tuendelee kuwalinda. Maana kulea na kutunza ni jambo moja, kulinda ni jambo jingine. Dunia yetu tunaijua sasa hivi mwelekeo wake na matukio yake. Sasa tukiwa tunaendelea kuwalea, maana yake tunawalea kwa malezi ya tabia njema na siha njema, lakini pia tunawalea kuwapatia elimu kwa ajili ya kesho yao bora, lakini pia tunawalinda kwa maana tunawalisha, tunawavisha, tunawapa malazi. Yote ile ni kumlinda mtoto aone kama ana mwamvuli wa maisha hapa duniani. Sasa hili moja kubwa ndo niwaombe sana tuwalinde. Kama tumeamua kukaa na watoto hawa, tunaishi nao na tunawapa ile nafasi ya wazazi kwenye maisha yao, basi tuwalinde. Tujisikie vibaya, tujisikie aibu kila tukio ambalo litatokea kwa watoto hawa ambalo wewe mwenyewe binafsi usingependa likutokee wewe ama kizazi chako. Lakini pia tuwe wakali. Wapo ambao wametokea kwenye makao kama haya na leo wamekuwa watu wema, lakini sio watu wema, wamekuwa watu wakubwa wenye nafasi zao duniani hapa. Kwa hiyo sasa tuwe na wivu. Kama tumefanya maamuzi ya kufanya hii ibada, umeamua uwe na makao ya kwako, tupo sisi ambao tunakusaidia mara moja moja, lakini nyinyi ambao mnaishi na hawa watoto mnaishi kwa muda wote, kuwalinda ndio jambo la msingi. Sasa wivu wa malezi, mimi natamani huko mbeleni kwenye kila makao kama ana watoto 20, 20 wote wanafika chuo kikuu, 20 wote baadaye wanakuwa wana kazi. Tukiwa tuna kundi kubwa la watoto kama hivi, alafu waka excel, makuzi yao na malezi yao yakawa mazuri mpaka wakafikia ile stage ya mwisho ya mafanikio ya mwanadamu. Manake hawa kwa sababu wanajua wanapotoka, baadaye tutakuwa tuna mabalozi wengi wenye uwezo, wenye nafasi zao, ambao watarudi kufanyaje? Kukimbilia wale watoto ambao walikuwa na hali zao wanafanana. Kwa hiyo niwashukuru sana watoto wote kwa kuja, na siku nyingine tukipata nafasi basi tutawaita. Sio lazima tuidi Jumamosi, Jumapili yoyote ambayo tunasema tunataka tuna nafasi ya kukutana na watoto, basi tutakuja kuonana na nyinyi, si ndio? Niwaombe sana msome, msiache kusoma, mpendane, si ndio? Mpendane, muwaheshimu walezi wenu, kila mmoja mheshimu mlezi wake, lakini mwisho kabisa mlindane, si ndio? Kuna wengine wewe ndio mama, wewe ndio baba, kwa tunaona tu umri hivi. Kwa ukimwona kale kadogo dogo kabisa, wewe useme mimi ndio nani? Ndio dada yake, si ndio? Ukiona kidogo dogo kabisa unasema mimi ndio kaka yake. Mwisho wa siku mkipendana ninyi mnaotoka katika nyumba moja, basi mnaweza pia mkaishi vipi? Vizuri. Kwa hiyo mpende shule, muwe na heshima kwa wakubwa zenu, walezi wenu na wale wote ambao wanawashughulikia. Lakini pia mfanyeje? Hilo ndio kubwa, mpendane.